Yanga wangekwenda kiwanjani, timu ya waamuzi ingekwenda pale, sio? Kikanuni timu ya waamuzi ingekagua timu ambayo imefika kiwanjani, si ndio?
Ingetoa pointi tatu
Baada ya ukaguzi angesubiri dakika 30 za kikanuni kumsubiri mpinzani kiwanjani.
za kanuni kabisa.
Baada ya hapo angepuliza filimbi. Timu ambayo iko kiwanjani ingegewa pointi 3 na goli 3.
Pointi 3 kabisa,
Timu ambayo haijafika,
inang'anywa pointi
sawa, inakatwa pointi ngapi?
15.
15. Sasa tuchukulie hiyo timu mfano ni Simba. Imepoteza mechi kwa goli 3, imepoteza pointi 3, halafu wanakatwa pointi 15. Hivyo nafikiri Simba angeendelea kucheza hii ligi?
Kwa hiyo unataka kuniambia huruma ni kwamba kinachotumika ni uweledi, si ndivyo?
Unaelewa?
Kinachotumika ni uweledi wa kuweza kuangalia, kwa sababu ni Simba na Yanga ni giant katika nchi yetu, si ndivyo?
Ndio maana nikwambia kulikuwa na hasara kubwa kwenye mechi kuendelea kuchezwa kuliko ni kuahirishwa.
Okay. Wewe kama mchambuzi mbobezi na mshauri vile vile wa masuala ya mpira wa miguu, unahisi nini kifanyike mpira wetu uweze kusonga mbele kwa matukio kama haya, ifike muda yani kuwa kuna ukomo?
Yeah. No, so far tunafanya vizuri, lakini nafikiri tunapaswa kuweka mkazo kwenye kanuni. Yes, kwa sababu ziko kanuni ambazo unaona kabisa zinatoa mwanya kwa watu kuweza kuzibendi bendi. Umeelewa? So nafikiri ni jambo la kawaida. Kama kuna kanuni ambayo inalega, tukienda kwenye msimu mwingine kanuni zinarekebishwa, zinaongezwa uzito. So nafikiri hivyo ni vitu vya kufanyika. Sio? Na nategemea kama vitafanyika. Yeah, lakini so far as it is, bodi wamefanya maamuzi bora mchezo kutoendelea kuchezwa.
Tofauti na bodi kufanya maamuzi bora, wewe kama neutral MZEE wa JAMBIA, nani aliyezingua tuseme katika Simba na Yanga wote?
Wote wamezingua. Wote wamezingua.
Maoni yako?
Wote wamezingua. Yaani wote wamezingua. Yaani mimi ukiniuliza nani kazingua, wote wamezingua. Is it? Wote wamezingua. Yanga wamezingua kwa sababu ilikuwa ni issue ya kanuni kuwazuia Simba kwenda kiwanjani, haikuwa sahihi.
Sawa.
Sio? Kuna ile kwamba wao walipaswa kuwapa taarifa and all that, hapana. Kanuni zipo. Sio? Yani hatuwezi kuwalaumu Simba kwa kutaka kutekeleza kanuni. Kutrain kwenye uwanja wa mechi siku moja kabla ya mechi ni jambo la kanuni. Kuna watu wengine unasikia wanasema yani kutrain tu sijui dakika hiyo nusu saa, sijui saa moja, Simba amefanya mazoezi siku zote. Hawa ni watu ambao hawajui mpira, hawajui sayansi ya mpira. Hili jambo ni la kitaalamu na ndio maana limewekwa kwenye kanuni kwamba lazima utrain siku moja kabla ya mechi. Na mind you, Simba baada ya kuzuiwa kuingia kutrain, maanake Simba angeweza kukaa masaa 50 mpaka kuelekea kwenye mechi bila kufanya mazoezi. Unajua athari ya hiyo kwenye miili ya wachezaji?
Ili napoa
Kukaa masaa 50 unakwenda kucheza mechi huja train. So unaelewa? Kwa hiyo Yanga walikosea, lakini Simba nao kusema tu kwamba hatuendi kucheza mechi,
ni kosa.
na wenyewe walikosea kwa sababu hakuna kanuni yote ambayo ina guide kwamba ukisha nyimwa kiwanja cha mazoezi ususie mechi.
Okay.
Sio? Hiyo kanuni haipo. Kwa hiyo wote walikosea.
Kwa Simba hii ambayo leo umeiona katika mchezo wa CRDB, wanasema wako tayari dabi ichezwe. Unaiona we kwa macho yako, mtazamo wako, mechi umeweza kuiona, ni kweli wako tayari dhidi ya Yanga?
No, ukiangalia mechi ya leo Simba alikuwa anafanya experiment, kuna wachezaji ambao hawapati nafasi wanapewa nafasi. Mwalimu kuna vitu vipya unaona alikuwa anajaribu. Kuna muda nilikuwa naona masenta back watatu, Kapombe, Kagoma na nani yule? No.
Oma.
Nouma, Valentin Nouma.
No.
Masenta back hao sasa hao ni watu ambao basically huwa hatuwaoni kwenye sehemu ya masenta back wa Simba.
Cheza watatu.
Sio? Lakini mwalimu leo amejaribu kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo unaruhusiwa kujaribu vitu. Ndo ambacho sasa nilikuwa nakiona yeah. Hivi.